Tuna wenzetu wana Interpol, polisi wa kimataifa wako hapa, lakini kuna wenzetu wa UNODC, kuna Lexa, wote wako hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo. Mafunzo yenyewe hasa kwenye swala zima la ugaidi, namna ya kupambana na ugaidi. Kwa hiyo wanaongeza utaalamu namna ya kupambana na ugaidi. Kwa hiyo kuna mafunzo hayo, lakini kuna mafunzo pia ya kuzungumzia habari ya haki za binadamu, habari za gender issue. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ni kamati ndogo ndogo zinakutana hapa nchini kwa ajili ya kufanya assessment, kuona yale tuliyokubaliana mwaka jana yametekelezwa kiasi gani. Kila nchi imejiwekea utaratibu wake wa kuvuka nchi moja kwenda nchi nyingine, kuna utaratibu. Sasa sisi tuna sheria ya mipakani, namna ya kuvuka, kuna ule utaratibu, lakini mhalifu huwa hana mipaka. Akiamua kupiga Tanzania akakimbilia Uganda, habari ya mipaka sio swala. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawaambia hawa ambao ni watendaji wakuu ndani ya nchi zetu hizi 14 kwamba mipaka isiwe kikwazo ya sisi kufanya kazi. Kwa hiyo habari ya kufanya operation ya pamoja itakuwa ni aibu sana kusema tunashindwa kufanya operation ya pamoja kwa sababu ya mipaka. Lakini kwa mfano habari ya kubadilishana taarifa za uhalifu na wahalifu, mipaka isiwe kikwazo. Habari ya kufanya operation za pamoja, mipaka isiwe kikwazo. Habari ya mafunzo ya pamoja, manake mafunzo, waandishi wa habari, ni kitu cha muhimu sana kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nchi moja ikiwa haina mafunzo imara, nchi moja ikiwa dhaifu, ina maana wahalifu watatumia udhaifu huo kufanya uhalifu maeneo yale, na mwisho wa siku tutashindwa control matatizo hayo. Unaona kwa mfano matatizo yaliyoko kwa wenzetu pale Msumbiji. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nawakumbusha kwamba hii mipaka, kwanza tuchukue historia mipaka imekujaje kwa Afrika. Kwa hiyo mipaka isiwe kikwazo ya sisi kusaidia watu wa Afrika kupambana na kuzuia uhalifu. Na nilikuwa natoa mfano, kwa mfano West Africa. Unaona kila siku kule watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Kwa hiyo swala la mipaka lisiwe ni sababu ya kutofanya sisi tukatimiza wajibu wetu kuwasaidia Waafrika. Maana hapa tuzungumzia habari ya Tanzania tu. Tunazungumzia nchi zote hizo 14, lakini Afrika kwa jumla.